Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuamua mauti ya mtu mwingine hata pale anapokuwa anakosea, tofauti na mahakama ambayo imepewa mamlaka hiyo na sheria, kwamba kuna makosa ukifanya, wao wakijiridhisha na hayo makosa yako, basi wataamuru unyongwe au uawe. Tofauti na hapo, mtu yoyote ambaye anamuua mtu mwingine kwa sababu ya makosa aliyoyatenda ni kinyume na sheria, na mtu huyo akionekana lazima akemewe, kwa sababu sisi watu wa rohoni tunaita hiyo ni roho chafu, roho ya mauaji ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo watu wanapokemea mauaji au watu kuuawa, si kwamba wote hawana makosa, wapo wenye makosa. Wengine wanatukana, wengine wanakejeli, wengine wanatukana rais, wanatukana serikali, ni makosa sawa, lakini hayo makosa yao hayahalalishi wao kuuawa. Badala yake mahakama ndio ambayo ilipaswa kuamua hukumu ya hawa watu. So kulingana na sheria zilizoko nchini kwetu hapa, maana yake walitakiwa wakamatwe, wafikishwe kwenye vyombo vya sheria, alafu baada ya hapo sasa sheria ndio iamue nini kifanyike dhidi yao. Kikifanyika tofauti na hicho na kikaonekana kinatweza utu wao au kinawapa hukumu inaozidi utu wao, lazima tukemee na tupige kelele. So hatukemee na kupiga kelele kwa sababu hawajakosea tu. Hapana, wanaweza kuwa wamekosea kweli, lakini hukumu inatolewa na watu ambao hawajapewa mamlaka hiyo kuamua hayo ambayo wanayaamua. So wakati mwingine kunyamaza ni mbaya zaidi kuliko kukemea. Okay, ukinyamaza utakuwa salama, hautatekwa, hautaonekana mkosoaji. Lakini vipi kwa habari ya hiyo tabia inapokuwa inaendelea kukomaa? Maana yake nini? Tunalea au tunahalalisha mauaji yasiyo ya kisheria ndani ya nchi. Hakuna mtu ambaye atakuwa salama. Itafika kipindi mtu akidhulumu 1000 unamuua kwa sababu si ni kitu cha kawaida. Itafika kipindi mtu mkigombana, kuna binti umemwona umemtaka, lakini hajakukubalia, ila kuna mwingine amemtaka akakubaliwa, unaona solution ni kumuua ili wewe uweze kumpata yule binti. Na ndio maana tunakemea, hatuna nia mbaya. Hata wewe mwenyewe ukiona mtu anafanya kitu ambacho kikawaida hakupaswa kufanya yeye, utashangaa sana. Vipi ukija shuleni ukamkuta mwanao anaadhibiwa na mlinzi? Lazima utahoji, kwa sababu mamlaka ya kuadhibu mtoto hayo kwa mlinzi, yapo kwa mwalimu. Lazima utahoji. Je, mtoto hajakosea? Inaweza ikawa amekosea, lakini anayetoa adhabu hakupaswa kutoa hiyo adhabu yeye. Watu wa Mungu, ni vema sana tukawa watu wenye upendo, kupendana sisi kwa sisi na kuzingatia utu zaidi kuliko kufanya vitu ambavyo tutavijutia siku moja mbele za kiti cha enzi cha Mungu Baba. Mungu akubariki sana mahali popote ulipo. Shalom. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.